Mimi nakwambia tu haya yanayoendelea haya, baba yangu, kama ukuwa makini, maana huku tunakukondea huku. Mimi hapa mgeni, ndio maana nakwambia mwanangu, mwanangu, kaoe nyumbani, nenda kaoe nyumbani. Huku kuna wanawaka tu. Sasa fikiria bwana, mtu mimi nafikia mpaka kunipiga mtu, kama kweli mimi mkwewe anaweza, yani anaweza mtu kumpiga mkwewe?
Mzee, kiukweli kabisa mimi sio mtu wa kushinda hapa nyumbani. Na hayo matukio unayozungumza mimi sijabahatika kuyaona. Lakini kuna jambo moja kwamba wewe unaniletea malalamiko kuhusu mkweo na yeye mkweo ananiletea malalamiko kuhusu wewe. Sasa mzee, mimi nitamuelewa yupi? Yupi nitajua kwamba anazungumza ukweli na yupi anajua kwamba anaongopa?
Sasa haya Mashaka matusi, yaani hayo matusi, yaani unaponiambia mimi nakuletea mashtaka wewe, alafu na yeye anakuletea mashtaka, ina maana sisi wote wake zako.
Hapana mzee, mimi sina maana hiyo.
Ah. Mimi naongea na wewe, maana yake kweli mwanamke kuoa nyumbani anaweza akampiga mkwewe? Eh? Anayefanya unaona mazuri? Anafikia mwanamke ambaye anaishi na mtu, mchumba wa mtu, anakaa hadharani, anachezewa mapaja, kawekwa miguuni na mwanaume, anachezewa chezewa mapajani humu, anachezewa, mwanaume mwingine anakuja anamshikashika mchumba wa mtu, anafikia kupakatwa mbele za watu. Kweli mwanangu?
Endelea.
Ndio hivyo, yani niliyokuambia hayo yafanyie kazi we mwenyewe, sababu wewe ndio mwenye nyumba.
Endelea kuongea umbea wako, nakatisha maneno ya nini?
Mbe anasema ukweli, kosa lake kwa sababu hajatumwa kusema tu.
Kwa hiyo ina maana hao unawazungumza ni ya kweli kabisa?
Endelea. Sema, maana ukweli umeweka mtu huru. Endelea kuongea.
Sawa. Ah, mimi sijabadilisha maneno.
Bali.
Nilikuwa nasema tu ile wewe ulivyokuwa umepakatwa, alafu yule mwanamume anavyokuchezea chezea kwenye miguu, anakuchezea kwenye miguu huku anakufuta.
Hivi mzee una matatizo?
Ndio niliyosema mimi, sijasema neno lingine. Baba, mimi nimesema neno lingine? Mimi nimesema tu kwamba wewe ulikuwa umepakatwa una
Hivi mzee,
Sasa
Moli, hebu ngoja kwanza. Moli, hebu ngoja kwanza.
Mashaka.
Utamuumiza baba Moli. Mambo gani haya sasa?
Hivi una matatizo gani wewe mzee?
Mashaka. Mi tu nitaondoka tu nyumbani.
Sasa wewe kinachokufanya upaniki nini? Ina maana anaozungumza baba ni ya kweli, ndio maana unapaniki. Kwani anaozungumza ni ya uongo?
Anachokiongea umsikii?
Haya anaozungumza ni ya uongo?
Anachokiongea umsikii? Kwa hiyo nadhani ana ukweli ndani yake, si ndio?
Baba, mimi nitarudi nyumbani.
Hivi mzee una matatizo gani?
Najua ukweli hapa unamweka mtu matatani.
Wewe mzee una matatizo wewe. Umetumwa? Ukweli gani ambao unaotaka? Endelea basi kuongea. Endelea kuongea ukweli watu wanaojua. Endelea.
Mashaka, unamuona huyu mama?
Wewe na mambo gani unaofanya hayo?
Mimi sikuongea neno lolote baya. Mimi nimesema tu yale yale tu.
Endelea. Yapi?
Mimi kwani nimeongea neno gani jipya? Neno mimi sijabadilisha neno lile lile tu ulivyokuwa unashikwa shikwa kwenye mapaja humu na
Moli, hebu tulia kwanza na wewe. Mbona kwa hivyo?
Utaishia wewe. Alafu wewe mzee, wewe. Wewe.
Shusha bwana. Kiukweli kabisa mimi nimeshindwa kuishi na wewe.
Ndio kwa sababu nimepakatwa. Nikwambie kitu. Kiukweli mimi sijapakatwa. Ila alinikuta.
Sawa. Akirudi hapa mimi nitamfukuza.
Ndio uwe makini na maneno anayokuambia. Sio kila neno unaambiwa unakuja unakurupukia. Tutakuwa tunagombana kila siku kwa sababu ya kukurupuka kwako.
Sawa, lakini tambua wewe ni mpenzi wangu. Kwa unapopata taarifa yoyote au nitakwambia kitu chochote lazima nikifikirie na nitafakari pia nifanyie maamuzi.
Haya. Mimi namiangalia wewe na babako, mwisho wake sio itakuwa nini. Kama mwisho sio kuondoka mimi humu ndani, basi babako.
Si maisha. Haya.
Wewe tu.
Kunywa.
Basi nitakunywa baadaye.
Sawa.
Hapa sawa. Hapa sawa kabisa.
Mzee, nadhani umeshiba
Alhamdulillah nimeshiba. Ndio.
na umepata nguvu.
Sawa kabisa.
Sasa kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, sikuhitaji ndani ya nyumba yangu na kuomba uondoke. Nadhani umenielewa.
Mimi siendi kokote.
Uendi kokote vipi? Mimi sikutaki.
Wewe huna uwezo wa kunifukuza mimi. Kwani wewe mimi nizaa? Mimi ndo nimekuzaa wewe. Wewe unapataje mamlaka kunifukuza mimi?
Sikia mzee, kwa madudu unaonifanyia humu ndani, kiukweli siwezi nikakufuga.
Mimi huwezi kunifukuza na siendi kokote. Wewe mimi hujanizaa, mimi ndo nimekuzaa wewe. Utanifukuzaje mimi?
Kama baba si umeshaambiwa uondoke, sio uondoke, unachoendelea kung'ang'ania kitu gani? Ondoka. Ondoka nenda kwako.
Na wewe kaa kimya. Kaa kimya. Mimi naongea na mwanangu, siongei na wewe, puuzi mkubwa wewe. Mimi naongea na wewe mpumbavu. Mimi naongea na mwanangu.
Mzee, yaani unazidi kumkosea mchumba wangu. Mimi sipendi kabisa.
Wewe Mashaka na wewe mpumbavu kweli kweli yani.
Mimi.
Wewe huyu mchumba wako, mimi ulikuwa unamkosea mke wangu, nishawahi kukufukuza? Wewe unaleta balaa lako. Huyu wewe mchumba. Mimi alikuwa mke wangu na sijakufukuza hata siku hii. Umemfanya vitu kibao tu. Ulikuwa unamkojolea mke wangu, sijakufukuza. Ulikuwa unamnyea mke wangu, sijawahi kukufukuza. Ulikuwa na uwezo wa kumkumbatia unavyotaka wewe. Kuanzia usiku mpaka asubuhi utafikiri wewe ndio ulichangia mahali vile. Nishawahi kukufukuza? Sasa muulize huyo mkeo, mimi tangu nimefika nishawahi kulala naye angalau siku moja? Sasa nakwambia hivi, kama unataka hivyo, mimi kuondoka nitaondoka, lakini na mimi simnyei mkeo wala simnyei, nimkojolee kama wewe ulivyokuwa unafanya kwa mke wangu. Alafu unakuja unamkuta ananuka kama beberu la mbuzi huyu, alafu uone kama utalizika. Sisi tunapata tabu wazazi.
Mzee, maneno gani sasa unazungumza?
Maneno nazungumza mimi ndo mazuri kuliko maneno mabovu unayozungumza wewe. Mimi nimepata tabu kama mzazi, na wazazi wengi wanapata tabu kwa watoto wao, lakini hawafukuzi watoto. Wewe unanifukuza mimi niende wapi? Mimi siendi kokote. Ukitaka mimi niondoke, mimi Tukubaliane na mimi nifanye kama ulivyokuwa unamfanya mke wangu. Simnyei ila nimkojolee, alafu akisha wewe unavorudi unamkuta huyu ananuka kama bebe la mbuzi, tuone kama utafurahi. Na we mama, nikuulize swali. Tangu mimi nimefika hapa nishai kukukojolea mimi wewe?
Hapana.
Je, kukunyea?
Hapana.
Acha hizo wewe. Mimi siendi kokote. Wazazi sisi tunapata shida, tunapata tabu. Leo hii mimi uje kunifukuza?
Hata kama mzee yule alikuwa ni mama yangu mimi.
Mimi mke wangu yule.
Mashaka, unasikia maneno ya baba yako? Unasikia maneno ya baba yako lakini unayasikia vizuri? Nimefika hapa. Ngoja kwanza nitakupigia. Mzee vipi?
Naoga.
Unaoga?
Eh.
Kweli makubwa, madogo na nafuu. Sasa babangu, hilo jaba la maji ya kunywa. Umeingia humo unaoga.
Najisafisha. Niko sijaoga leo.
Makubwa. Mashaka, babako humu ndani leo naomba aondoke. Hivi unajua kitu alichokifanya? Yaani nimemkuta anaoga maji ya kunywa.
Wewe achana naye mpenzi wangu.
Niachane naye vipi wakati nimemkuta anaoga maji ya kunywa?
Mori. Wewe si nakwambia achana naye?
Sasa naachana naye vipi? Nimemkuta mtu anaoga maji ya kunywa tena anaoga humo humo kwenye jaba. Naachana naye vipi?
Mori. Hayo maji tu unapiga kelele. Je, ungemkuta kwenye kiroba cha unga afu anakwambia anaoga. Wewe ungefanyaje?
Mambo anafanya babako unayajua?
Sasa mimi nitayajuaje nashinda nyumbani mimi?
Unajua vitu anavyofanya babako ndani ni vingi. Unajua nimeshachoka sasa. Sasa kashavuka mpaka, ameshindwa kufanya huko na kufanya mpaka anakuja sasa kwangu. Babako anakutaka kunibaka mimi. Mimi nimelala hapo, babako katoka kwa alikotoka nakuja kushtuka tu kashavua nguo. Basi ingekuwa na watu ingekuwaje?
Yaani huyu mzee ina maana kafikia hadi huko?
Unachoshangaa kitu gani? Unachoshangaa hapo kitu gani?
Moli, mimi sio kwamba nashangaa. Ninaona ni maajabu.
Ananifuata chooni, wapangaji zangu wanawafuata chooni. Nimeshakuwa kero mtaani. Sisi tunaonekana watu wa ajabu.
Huyu mzee itakuwa ni punguani eh?
Hivi unajua tabia zenu za ukoo wenu msinitukanishe mpaka mimi. Kama mnaonekana huko mlikotoka mna tabia za ajabu, si ndio?
Sawa, nimekuelewa. Wewe mzee? Si yupo?
Yupo humo ndani.
Wewe mzee?
Hey.
Toka mara moja.
Eh?
Toka mara moja. Utamletea upumbavu hapa. Hivi wewe mzee, Una matatizo gani kwani? Yaani kila siku humu ndani iwe kero wewe kwa sababu gani? Kitu gani unachokitaka humu ndani? Umekuja lengo kuiharibu familia yangu au umekuja kwa ajili ya kunitukanisha mimi hapa?
Kwani imekuwaje babangu?
Sasa nakwambia hapa nyumbani kwangu nadhani umeshindwa kuishi na umepachoka. Nachokuomba ondoka. Kwa sababu unaniletea upumbavu wewe. Wewe unataka umbaki mkango ili iweje? Sikia wewe mzee. Nakuomba toka.
Sasa mwanangu unanifukuza mimi nitaenda wapi?
Wewe unataka umbaki mke wangu ili iweje?
Mashaka.
Mzee, tuheshimiane na kuheshimu kama baba yangu. Ili kwa hatua iliyofikia mimi sitokuheshimu kamwe. Na kuomba ondoka.
Mashaka, mimi siwezi kufanya hivyo.
Hata kuongopeaje? Kwani wewe ni mtoto mdogo? Mzee, tusitaki kubishana, tusitaki kuhojiana, na kuomba ondoka.
We mama. Mama.
Kwani hutaki kuelewa? Si uende mzee, tatizo mimi? Mimi hapa nyumbani kwangu sikutaki. Au unataka mbaki mbele yangu mimi nipo?
Mimi sijafanya hivyo. Mama. Mamangu. Mashaka mwanangu.
Mzee.
Mashaka mwanangu. Mimi nimetoka nyumbani nimekuja kwako wewe. Sasa mwanangu mimi unanifukuza nini? Nitaenda wapi?
Mimi nanusu nini? Nenda huko kawabake watu afu uone hapa Dar es Salaam watu watakupokeaje.
Mimi nimekuja hapo kwa mwanangu. Mwanangu uko peke yako huko. Mimi sasa unanifukuza naenda wapi?
Sasa wewe mzee umekuja kwangu, laiti ungetaka heshima kutoka kwangu au ungeniheshimu mimi mwanao, usingeleta vituko hapa nini mtaani hapa. Wake za watu nenda kuwachungulia chooni. Mke wangu kalala hapo, anataka kupumzika, apunge upepo, wewe unataka kubaka ili iweje?
Mimi sijafanya.
Unachokitaka nini?
Mama. We mama. Mashaka.
Haina haja ya kuuliza, nenda. Panga langu umeliweka wapi kwanza? Liko wapi? Eh? Toka. Mzee.
Mashaka. Lakini baba yako mwanangu.
Babu. Sasa hizi bosi.
Nenda.
Bosi. Sisemi yangu ya kazi naingia kuchukua mavazi yangu kwa ajili ya kuendelea na kazi. Kuna tatizo kwani?
Ondoka.
Sijakuelewa.
Mashaka. Naomba ondoka.
Sawa, mimi nitaondoka lakini sijatambua niondoke kwa misingi ipi.
Ofisi ni ya kwangu ni ya kwako?
Sawa, lakini mimi sijaelewa.
Okay, ondoka.
Nieleweshe.
Nimekwambia ondoka Mashaka.
Sawa, mimi nitaondoka lakini sitambui kuna tatizo gani kwani lilotokea.
Mbona unipangia?
Hapana, sikupangii.
Kazi una.
Bosi. Hebu kuna kitu gani nilichokifanya hadi unaambia mimi kazi sina?
Ofisi ya nani?
Sawa, ni ofisi ni ya kwako wewe, lakini mimi hapa si ndio sehemu ya kupatia riziki.
Sasa mbona nipangia? Naweza kumweka anayemtaka na kumuondoa anayemtaka. Naomba usaidie.
Sawa bosi, hebu
Mashaka, nimekwambia ondoka.
sawa, mimi nimekuelewa bosi, lakini ni kunielekeza kuna kosa hili mdogo wangu umefanya, hiki umekifanya. Mimi nitaelewa tu ndugu yangu, lakini unavyonifukuza mimi bila kutambua jambo lolote, unakuwa unaniweka njia panda mimi.
Nimeamua.
Bosi, kuna mambo mengine
Toka.
bosi.
Mashaka.
Ngoja, kuna mambo tu ya kuzungumza. Mimi ni kijana mwenzio tu, azungumze tu amalize. Kipi nilichokikosea?
Nimekwambia hivi sikutaki, ondoka, si nimeamua mwenyewe. Wewe.
Bosi, naomba unisamehe basi kama kuna kosa nimelifanya mimi. Bosi.
Kwani ofisi ya babako hiyo ya mamako?
Sawa bosi, mimi nimekuelewa, lakini tambua kwamba mimi ni mtoto wa kiume, hapo ni sehemu ya kutafutia riziki. Afu ukiangalia ajira zenyewe sasa hivi ni ngumu ndugu yangu. Hebu nielewe tu ndugu yako, niendelee kufanya kazi tu mimi hapa.
Kwa hiyo mimi ndo nimekuzaa. Shamba nini?
Vipi, kulikoni? Mbona leo mapema?
Da. Mpenzi wangu.
Nimefukuzwa kazi. Nimefukuzwa kazi kwa wakati mgumu sana. Pesa sina, kodi ya nyumba tunadaiwa. Yaani mimi sielewi tutaishije yani.
Kwa hiyo umefukuzwa kazi.
Eh, ndio hivyo mpenzi.
Kwa hiyo tutaishije na upumbavu wako?
Unasema?
Tutaishije na upumbavu wako? Wewe ulishindwa kupita huko katafuta kazi, umekuja tu mzima mzima eti nimefukuzwa kazi.
Mimi ni mpumbavu?
Sasa unakubalije kufukuzwa kazi? Ulishindwa kupita pita huko kaomba kazi.
Hizo lawama unazotoa ni za kijinga na hazina msingi wa aina yoyote ule.
Kwa hiyo cha msingi ni kurudi kwamba kuniambia kwamba umefukuzwa kazi, si ndio? Haya.
Pokea simu.
Wewe simu haikuhusu. Mimi sinaongea na wewe.
Usipokee simu sasa.
Inakuhusu nini?
Sasa inanusunia wakati simu inaita unashindaje kupokea?
Wewe ya kwako hii simu. Mpigia.
Mori, Mori. Mori, hebu. Shika ongea naye.
Wewe ndio umepokea?
Ndio ongea naye sasa, unashindaje kuongea naye?
Wewe umepokea ili wewe.
Kwani umepokea mimi?
Afu usipende kunifuatilia, umeshasikia? Usipende kunifuatilia.
Sasa wewe unataka kufuatiliwa mimi nani yako nisikufuatilie? Eh? Mori, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Kidole hicho.
Usitaki kunivuruga, usitaki kunyanyua mashetani yangu, sawa?
Mimi naenda na anayemvuruga mwenzake.
Sasa umekuwa na simu ya nini?
Ulitumwa ipokee.
Unapigwa simu ili iweje? Wewe nitakuchenjia ujue.
Naomba niache. Niache sasa, niache, mimi sitaki maneno na wewe, naomba uondoke hapa.
Sio utafutaji unisumbue afu nao utakunisumbua tena kichwa.
Kwa kutafuta kipi? Kipi ambacho nakitafuta wewe?
Uli wewe hapa.
Haya matembele unatafuta wewe?
Ah, matembele kwani sio chakula, sio mboga hii.
Nimeala siku ngapi? Siku ngapi nimekula matembele?
Kwa hiyo ndio kwa sababu ya matembele unaletea ujinga huu, si ndio? Wewe
Asante. Ninachokwambia.
ndio unanisimamia mimi. Wewe unaweza kunisimamia mimi?
Nisikilize nikwambie. Nimsimamie nani?
Wewe unanijua vizuri mimi. Wewe unataka kunitibua wewe, unasikia? Wewe.
Alafu sikia nikwambie. Simu si ya kwangu. Simu si ya kwangu.
Sawa ya kwako.
Wewe inakuhusu nini?
Sawa, alokununulia hiyo simu nani? Si mimi ndio nilikununulia hiyo simu.
Kwanza kwa taarifa yako, kula haya matembele nilikuwa nimeshachoka upo. Tena nimechoka haswa. Mimi kila siku na kazi ya kusikia harufu mitaani tu, wenzangu wanakula nyama, mama anakalangiza hivi. Leo samaki, kesho hiki. Mimi kila siku nahangaika na matembele. Leo ni ya kati ya marefu, kesho ya mafupi. Unashindwa kunivisha, unashindwa kunilisha. Mimi navumilia kitu gani hapa kwako?
Mori, naomba unisikilize kwa makini.
Unataka nikujazie watu na kuuliza?
Hivi wewe ni mwanamke gani unashindwa kulizika? Yaani siku moja leo tu kula matembele umeona kwamba ni tabu. Kwa hiyo ina maana wewe ndo anakupa nyama, si ndio?
Kama wewe umeshindwa unataka nifanyeje?
Wewe mwenyewe unataka mimi nikutunzeje? Unataka nikutunzeje? Eh?
Ujui wenzako wanavyotunza.
Kitu gani unachotaka mimi nikutunze?
Ujui watu wanavyotunza na kuuliza, ujui.
Mori, naomba tuheshimiane.
Kama ujui waulize wanaume wenzako.
Naomba tuheshimiane.
Nikuheshimu kwa kipi?
Alafu wewe.
Kwa haya matembele yako.
Wewe.
Alafu nisikilize nikwambie. Umeshasikia? Naomba kuanzia leo usinifuatilie, umeshasikia eh? Kila mtu ashike 50 zake. Umenielewa?
Unasemaje wewe? Sikia nikwambie kitu kimoja. Huo upumbavu wako unaofanya, ipo siku utakuja kujutia. Jinga mmoja.
Kwa kipi? Shika ya kwako nishike ya kwangu. Kama umeshindwa kunivisha, umeshindwa kunilisha, niache wanaojua kutunza kanitunza.
Mori,